Joy,
Na leo hatutaongelelea furaha, ila ni siku njema.
but it's a great day. But we need to break every curse
Tunahitaji kuvunja kila laana katika maisha ya mtu.
in somebody's life. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know who cursed your life,
Sijui ni nani aliyelaani maisha yako wakati alipolaani, lakini leo hizo laana hazina mamlaka tena.
when he cursed your life, but today their curses have no power. By the anointing of God,
Kwa mafuta ya Bwana Yesu Kristo,
every yoke of curses must be broken.
kila nira lazima ivunjike.
Nira. Every yoke of curses.
Lazima kila nira ya laana ivunjike.
Your life will never be the same again.
Maisha yako yatakuwa vile tena.
Even if you don't say amen, that is so.
Hata usiposema amina, hivyo ndivyo.
But if you say amen, you are supporting it.
Lakini ukisema amina, umekubaliana nayo.
We need to read the Bibles.
Inahitajika tusome Biblia.
Or you have Kiswahili Bible. What is a curse?
Laana ni nini?
Praise the name of the Lord. A curse.
Laana, hizi ni mamlaka
These are powers that are punishing our life.
ambayo yanatesa maisha yetu.
They are punishing our life.
Yanatesa maisha yetu.
They make us to be weak.
Yanatufanya tuwe wadhaifu.
They make us to suffer when there's a blessing.
Yanatufanya tuwe na mahangaiko
When there is blessing,
wakati tunao baraka.
we can see opportunities.
Tunaweza ona matokeo, tunaweza ona nafasi, ila
Opportunities, but we are not getting the opportunity
ila hatupati hiyo nafasi
because there's a curse in our life.
kwa sababu kunayo laana maishani mwetu.
There is somebody spoke something in our life.
Kuna mtu alinena laana maisha yako.
Curses, they are spoken words.
Malaana, spoken words ndio laana.
Ni maneno yanayoongelewa.
Laana ni maneno yaliyosemwa, ni maneno yaliyosemwa.
They are spoken words. If I stand here and I say, may your life change, I am blessing your life.
Nikisimama hapa na niseme maisha yako yabadilike, ninakubarikisha.
But if I say opposite, I am cursing your life.
Ila nikisema kinyume, ninalaani maisha yako.
So many people here, they were cursed by several people.
Kwa hivyo watu wengi mahali hapa walilaaniwa na watu tofauti tofauti.
Tofauti. There were others who were cursed by pastors.
Wengine walilaaniwa na wachungaji, wengine walilaaniwa na wachungaji, wengine wakalaaniwa na wazazi,
Wali. Others were cursed by their parents. Others they were cursed by their grandfathers.
wengine wakalaaniwa na mababu wao,
Others they were cursed by a woman somewhere.
wengine wakalaaniwa na mwanamke mahali,
Others were cursed by their fellow friends.
wengine walilaaniwa na marafiki wao.
But today, it doesn't matter who cursed your life.
Lakini leo haijalishi nani aliyekulaani, mafuta ya Bwana vunja hiyo laana
By the anointing, I break the curse. Sekoramakate.
katika jina la Yesu.
I break the curse.
Ninavunja hiyo laana.
Curses. Laana.
Laana zinaweza, zina nguvu
There are powers. There are powers ni nguvu that are hindering us.
zinatufanya tusisonge mbele.
Zinatuzuia.
Ni laana zilizo na nguvu inayotuzuia.
Let me come back again. Curses.
Laana ni nguvu
They are powers that are hindering us from pursuing our blessing.
zinazotuzuia kwa kufikia baraka zetu.
They are evil garments. Vazi.
Ni mavazi,
Evil garment.
ni wauvalisha, ni mavazi maovu
Ni mavazi maovu that are covering our bodies.
ambayo yanafunika miili yetu.
Nothing good can come on our life
Hakuna kitu kizuri kinachoweza kuja maishani mwetu kwa sababu kuna kizuizi.
because there is a hindrance. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But today is a good day.
Ila leo ni siku nzuri.
You must be set free.
Lazima uwe huru, lazima uwekwe huru kutokana na kila laana,
You must be set free from every prison of curses. From prison of curses.
basi kutokana na kila laana,
Gereza la laana.
kutokana na gereza la laana,
You must be set free.
lazima uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Makola paseketea. Others here, wengine hapa, they were cursed by their wives.
Wengine mahali hapa walilaaniwa na wake wao.
She made a vow.
Alifanya agano, alikula kiapo, hautawahi faulu kwa ulimwengu.
Alikula kiapo that you will never succeed on earth. But today, I have the anointing.
Ila leo nina uwezo, ana uwezo.
I have the anointing. Because Luke 4:18 says,
Ila kwa sababu Luka 4 inasema, Luka 4:18 inasema,
18, the Spirit of the Lord
Roho
May reach there so that you may read. The Spirit of the Lord, 4:18,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
is upon me. It has anointed me with oil
kwa maana amenitia mafuta
to preach good news to the poor,
kuwahubiri maskini habari njema.
to preach deliverance to the captive,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao
to command freedom to your life.
na vipofu kupata kuona tena.
Are we together?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
He has anointed me with oil.
amenitia mafuta, amenipa mamlaka kuwahubiri maskini habari njema.
He has given me authority to proclaim your freedom today.
Amina.
Kutangaza uhuru wako leo. He has given me the power.
Amenipatia uwezo.
I know maybe somebody who cursed your life.
Aliyekulaani maisha yako.
Ninajua ninajua huenda aliyelaani maisha yako.
Ninajua huenda aliyelaani maisha yako
He has the power as well.
ana mamlaka pia.
But today, you have met somebody who has also power.
Ila leo umekutana na mtu aliye na mamlaka.
Umekutana also have power.
Kuna mtu ambaye ana mamlaka.
Pia mimi nina nguvu.
Pia yeye ana nguvu.
I carry the anointing of God.
Amebeba Bwana.
Ninabeba upako wa Bwana. I carry the power to bring down every power.
Amebeba upako. Amebeba nguvu. Kurudisha chini kila mamlaka.
The Bible says, the Bible says, in the book of Matthew chapter 10, verse 1, he called his disciple.
Biblia inasema, Biblia inasema kwa kitabu cha Mathayo 10 verse 1,
Yeah.
akaita watume wake,
You could have.
akawaita wanafunzi wake,
And he gave them power.
akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawapa mamlaka.
He gave them power. Are we together? So I am the one of the disciple.
Mimi ni mmoja wao watu wa
I was